Kwa familia ya Orvin. Na kila mwaka Kenya hupoteza maelfu ya watu, vijana kwa wazee, kutokana na ugonjwa wa kisukari. Na kutoka kwa ukosefu wa ufahamu hadi gharama kubwa ya matibabu, wagonjwa wa kisukari wamesalia kuhangaika mara tu baada ya kugundua kwamba wana ugonjwa huo. Bramwell Bwire anaangazia masaibu ya wagonjwa wa kisukari katika kaunti Kisumu.
Katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kisumu, Rose Auma amefika kwa ukaguzi wa kila mara. Ana hamu ya kukutana nasi ili atusimulie kwa mara nyingine tena hadithi yake, hadithi ya masaibu na hali yake ambayo hajakoma kuizungumzia hadharani.
They've really,
Mwaka wa 2019, Auma aliyekuwa mfanyabiashara wa hoteli ndogo katika mtaa wa Nyalenda viungani mwa jiji la Kisumu alikimbizwa hadi hospitali ya kaunti siku moja baada ya maumivu kumzidi.
They were asking me, how do you normally feel? Then I told them, I'm ever running to the toilet and I'm always feeling dizzy. So for me, I thought it was the fire that I was using, because I used to wake up at 3. By 4, I'm seated. I'll sit besides the fire up to 4 again in the evening. So I thought it was the fire that was causing me to be like that. Then they said, no, you are diabetic. But then the sense didn't hit into my head. That was early 2019. When it reached sometimes like September 2019, this situation now got worse. It was now out of hand. I could pee on myself. If I didn't notice that it was already there, I would pee wherever I was.
Jacob Otieno, baba wa watoto 6, naye ana masaibu zaidi. Alipata jeraha dogo baada ya muda mrefu wa kuvaa viatu. Hakulichukulia kuwa swala zito wakati alipopelekwa katika hospitali ya kaunti ya Kisumu kwa huduma maalum, ilibidi miguu yake ikatwe.
Baada ya kuvaa viatu muda mrefu, hiyo wound ikaanza. Niliendelea hivyo, nikachukulia, sikujua kwamba ilikuwa ni sukari. Mimi nilikuwa najua mimi ni mtu mwili yake na heal haraka. Sasa sikujali, nikaanza kufuatilia hizi matibabu zingine, kumeza antibiotics, kuifanyia dressing, kuendea ma injections. Nilijua itapona.
Dr. Christian Omwage, mtaalamu wa afya katika hospitali ya Aga Khan Kisumu, anasema kuwa ugonjwa huu umekithiri sana haswa kwa watu wa jinsia ya kike. Cha kusikitisha ni kuwa mmoja kati ya wagonjwa watatu hawana ufahamu kuhusu kisukari na kile kinachosababisha hali hiyo.
So many people who have not accepted that once sugar goes high, there's a possibility that it can remain high for a long time, for years, and cause problems. So that denial keeps on making patients not commit to taking their drugs consistently to have good control.
Kutoka kwa matembezi ya mwaka ya kisukari na kambi za matibabu, ipo haja ya uhamasisho wa kutosha kuhusu kisukari na haja ya kupimwa mapema.
In Kisumu itself, about 40% may know about that they are diabetic among the patients. 60, 65% don't even know or have an idea what the disease is. But the ugonjwa ya kisukari, they know. When you tell them, ugonjwa ya sukari, ati nilisikia mama nani. So that is known, but what it is and how it affects them, nobody knows.
Kwa mujibu wa wagonjwa, kisukari si hukumu ya kifo, ila unapopatikana na ugonjwa huu, gharama ya matibabu huwa ya juu, haswa kama mgonjwa hana bima ya matibabu.
Nobody has ever known that diabetes kills in minutes. So nobody has ever given a focus on diabetes. It's not outwardly looking. You cannot today just wait, meet me and see, think I'm dying. So a lot of international focus has been on infection diseases, and then the focus has shifted to cancer and among the NCDs. Diabetes is something that in Africa was thought like, there's no diabetes in Africa. That's a rich man's disease.
It gives us a lot of stress. All I would request the government, if diabetic can be treated freely in all government facilities, then we could be helped.
Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Na mtazamaji.